Naitwa Patrick Christopher Kayanda, mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya Kigamboni CMPD. Tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Michael Masawe, akiendelea kutusisitiza kwamba madereva wa bodaboda na bajaji wote wilaya Kigamboni ni marufuku na kujihusisha na masuala ya maandamano katika wilaya yetu hii ya Kigamboni. Na hivyo na mimi nimeshusha chini kwa viongozi wa kata na viongozi wote wa vituo kuhakikisha kwamba mwanachama yoyote atakayejihusisha na maandamano hapo kesho, hatua kali za chama zitachukuliwa kwa upande wetu wa bodaboda na bajaji, na ikiwemo kuondolewa katika wafanyaji wa kazi katika kituo anachofanyia. Hivyo natoa wito kwa madereva wote kuto kujihusisha na masuala yoyote ya maandamano.
Kwa majina anaitwa Frank Sylvester Mlope, ni mwenyekiti wa CMPD, yaani chama cha waendesha pikipiki na bajaji mkoa wa Dar es Salaam kwa wilaya ya Kigamboni. Mimi ni mwenyekiti wa kata ya Vijibweni na ni makamu mwenyekiti wilaya ya Kigamboni. Tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu mkuu wa CMPD wilaya ya Kigamboni, na maelekezo hayo yametoka juu kwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu maandamano yanayotajwa, ambayo kimsingi sisi kama chama cha waendesha pikipiki na bajaji hatuna mawasiliano na chama chochote kile cha siasa, kwa sababu sisi hatutumiki kisiasa. Sisi kazi yetu ni kusafirisha abiria. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako serikali imetugusa sisi kama madereva waendesha pikipiki na bajaji ambapo inaweza ikapelekea kwamba sisi tukaingia kwenye maandamano. Kwa hiyo sisi tuko salama, tuko shwari na hakuna dereva atakayeingia kwenye maandamano. Kila dereva atakuwa anaendelea na shughuli zake, kwa sababu serikali haijagusa chama cha waendesha pikipiki na bajaji, wala hatuhusiki na mambo hayo ya maandamano. Sisi sio wanasiasa. Kwanza moja, sisi hatutumiwi na wanasiasa, na jambo hili nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara, ila isipokuwa dereva mmoja mmoja yeye ana interest na chama anachokipenda yeye. Ila sisi kama viongozi wa bodaboda na bajaji, ushauri wetu sisi kwao madereva wetu, asiwepo dereva atakayejihusisha na swala la maandamano, kwa sababu maandamano yale ni mipango ya wanasiasa, wanajua wanachotaka ukifanya. Kwetu sisi viongozi, atakayejihusisha na maandamano, sisi huyo kwenye kituo tutamuondoa, atakuwa sio miongoni mwa madereva wetu na hatakuwa ni mwana CMPD kwa wilaya yetu ya Kigamboni, hususan nazungumzia kata yangu ya Vijibweni ambapo nyinyi mlipo.
Kwa jina naitwa Mohamed Saidi. Kwa ishu ya maandamano, sisi hatutokuwa kwenye maandamano kwa sababu hatuna manufaa na maandamano. Sisi ambao ni bodaboda hatuna faida yoyote ya kwenda kwenye maandamano kwa sababu maandamano yetu sio halali. Tunaweza ukavunja miguu, ikatokea la kutokea. Kula kwetu kwa shida kama hivi, sioni kama kuna faida kweli kwa kwenda kwenye maandamano sisi kama bodaboda.
Na John, mimi kama dereva bodaboda daraja namba 4, sisi hatuhusiki na masuala ya chama. Sisi tupo kwa ajili ya kazi yetu ya bodaboda, usafirishaji. Kwa hiyo sisi hatuna chama na hatuna vipingamizi wa kusema eti sisi ni wanachama, wa kusema eti tuwe na nini, sisi hatuna. Ila sisi tupo kwa ajili ya kazi yetu, sisi ni wasafirishaji wa bodaboda. Kwamba viongozi wenyewe mara nyingi tukipata matatizo hawatupi ushirikiano. Kwa hiyo tunaweza tukawa kwenye maandamano tukapata matatizo, ajali, labda kuumia, tukawa hatuna watu wa kutusaidia. Maandamano haya hayana faida kwetu sisi. Nashukuru rais wetu anatufanyia kila kitu kwetu sisi hivyo.
Kwa jina naitwa Sadiki Yusufu. Bana, kwenye maandamano mimi sitoshiriki sababu sina chama chochote. Sitaweza kushiriki kwa sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni kwamba mimi sina chama chochote ninachoshiriki na sioni faida yoyote kwa binafsi kwa mimi.